Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa dada yetu Ebitoke, Miss mpya, maana mimi nishampa Miss tayari, Miss Tanzania. Sister Ebitoke, mambo?
Salama, habari.
Safi safi. Kwanza hongera kwa kitu hicho ambacho mmekifanya siku ya leo, sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kukaa na mashabiki zao kama hivi afu kuonesha ile love kupitia kwa watu ambao wanasupport kwenye mitandao. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mwaka huu umekuwa mtu ambaye umezua gumzo kidogo, kwa labda tuanzie hapo kutokana na kitu ambacho umekifanya kile cha kuchukua fomu ya kugombea Miss Tanzania. Hii kitu unaweza kuizungumziaje?
Hii kitu naweza nikazungumzia kwamba nimefanya hivyo ili kuwaonyesha watu wengine, mabinti wengine, wale ambao wanahisi kwamba kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya au wanaogopa kwanza kwamba haiwezekani. Nimefanya hivi kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu ni watu wengi wana malengo ya hata kama sio kuwa Miss, kufanya kitu kingine chochote, lakini wanakuwa wanaona haiwezekani. Kwa mimi nimefanya kama daraja ya kuonyesha kwamba kinawezekana. Na lengo langu sio kuwa Miss Tanzania. Lengo langu kama nilivyosema ni kuwaonyesha watu kwamba kila kitu kinawezekana. Na hii idea aliniletea kakaangu kwamba hebu fanya hiki. Mimi mwenyewe mwanzo nilisema, mimi naweza kuwa Miss? Akasema we fanya. Lakini kutokana na yale alivyonishawishi nikasema ya inawezekana, ngoja nichukue hii nafasi kwa sababu nafasi ikija kwako huwezi kukimbia. Umeelewa? Kwa hiyo nimechukua hii nafasi na nitaifanyia kazi. Najua sijui catwalk, sijui Kiingereza vizuri, lakini kila kitu ni kujifunza na unaweza ukafikia lengo unalolihitaji, na pia confidence Mungu kanijalia, ya kwa kila kitu kinawezekana.
Lakini watu wengine wanasema kuwa Ebitoke ni mtu ambaye anajulikana sana Dar es Salaam huko, anajulikana sana, yani kila kona kuzungumza Ebitoke watu wanamjua, lakini wanasema kwa nini Ebitoke asingechukua labda akachukua hapa Kinondoni, labda Miss Kinondoni kwanza, ameenda kwenda kwao kwanza moja kwa moja kwenda kuchukua fomu Kagera. Hii unaweza ukaizungumziaje kwako?
Hii naweza nikazungumzia kwamba Kagera mimi ndo mkoa wangu, Dar es Salaam ina wenyewe, lakini kule mimi ndo nyumbani. Nimetoka nyumbani kuja kutafuta. Kwa hiyo unapotafuta lazima surudi kwenu. Kwa ule ndo mkoa wangu, lazima nipiganie mkoa wangu. Hapa Dar es Salaam kuna watu wao na penyewe kutatoka mtu wake. Kwa hiyo ndo maana nikaona niende kugombania nyumbani.
Tukija kwenye AB Product, ni kitu ambacho sasa hivi tumekuwa tunaona kiposti sana kwenye Instagram na mitandao ya kijamii, unaposti AB Product. Hii ni product ambayo ni product yako mwenyewe ama ni ambassador tu, kuna kampuni ambayo upo?
By the way, hii ni product yangu, lakini kuna kampuni ambayo inanitengenezea. Kwa sababu ni pia kilichonifanya nitoe hii product ni kwa sababu ilinisaidia. Kuna kipindi nilikuwa nimeharibika sura nilivyotoka mlimani. Nikakosa kitu cha kufanya sura yangu irudi. Watu walijaribu kuniambia paka mafuta fulani fanya hivi, lakini siku moja yule dada akanitafuta akaniambia, "Hebu njoo chukua hii paka fanya hivi." Sasa nilivyofanya nikakaa kama wiki nikapona, nikarudi kabisa nilivyokuwa. Nikamuuliza dada, kwa nini nisitumie hii chance, maana hii ni nafasi. Kuna watu wameharibika ngozi, kwa nini nisitumie hii nafasi kuwapa wale ambao wanatamani kutumia vitu ambavyo havina kemikali na wanakuwa kawaida, wanakuwa smart. Kwa nikaamua nitengeneze, akanitengenezea package yangu ya hiyo product ambayo ni mask na scrub kwa ajili ya kuwaletea watu wengine iwasaidie. Unajua bana, mimi ni mtu ambaye sinaga roho mbaya. Ya, kwa napendaga kila mtu apate kama na tatizo apate. Kwa mimi hii product ni kwa ajili ya Watanzania. Wao wanachotakiwa kukifanya ni kunisupport mimi. Yeah.
Na hii product inahusu mambo ya mafuta tu ama kuna vitu vingine ambavyo vipo ambavyo unadili navyo?
Nitazalisha vitu vingi. Hii sio mafuta. Kama nilivyokuambia, hii ni maski na scrub. Yaani unasugua ngozi then unaweka maski. Lakini mafuta yapo, ila hiyo sio package yangu, lakini yapo. Soon nitatoa product nyingi kwa Watanzania wataziona. Hii nimeanza tu mwanzo kwa ajili yao.
Ebitoke unaonekana ni msichana ambaye unakuwa unajitahidi sana Kwenda kwenye maendeleo. Anajitahidi sana kupambania, tuseme kupambania vitu ambavyo unahisi vitakusaidia kwenye maisha yako. Wewe unahisi ni kwa nini unakuwa busy sana kufanya vitu kama hivi? Yaani unakuwa mtu ambaye kama hivi ambavyo nishaongea awali, unakuwa una deep sana kupambania vitu kama hivi, kuanzisha product hivi ama kupigania vitu vingine ambavyo kama hivyo. Unahisi ni kwa nini ambavyo unadili navyo kama hivi? Na kuna wasichana ambao ni maarufu Tanzania lakini wanashindwa kufanya vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe hivi?
Kitu ambacho kinanifanya naweza nikasema kwamba mimi na malengo makubwa. Siangalii tu hapa nilipofikia, siangalii kwamba comedy Ebitoke nitafanya comedy kila siku. Mimi nishakuwa brand tayari, kwa hiyo lazima nianzishe brand zingine. Lakini pia mimi nafanya kwa ajili ya watu wengine. Unapopata nafasi lazima uitumie nafasi vizuri. Kwa hiyo mimi nimetumia nafasi, situmii nafasi yangu Ebitoke sijui kafanya ikafanya kibola mtu asikie kwamba Ebitoke yule ambaye ametengeneza maski, Ebitoke yule ambaye ame nini. Sio mtu asikie Ebitoke yule ambaye amepiga picha sio ya nini. No. Kwa hiyo pia najitengenezea mazingira ambayo yani inaonyesha kwamba hata mtu mwingine akiangalia, hata binti mwingine akiangalia, anasema kwa nini na mimi nisifanye hivi jamani? Kwani nashindikana nini? Mimi bado ni msichana mdogo tu, umeelewa, binti kabisa mchanga. Nafanya vitu vikubwa kuwa inspire wale wengine ambao wanahisi kwamba hawawezi. Mimi nafanya kila kitu mwenyewe. Sio kwamba yani timu yangu unayoiona ni kakaangu, mimi na huyu hapa DJ Starboy ndio watu ambao nilionao. Sina timu kubwa ya kivile sio kusema fanya hiki fanya hiki fanya hiki, no. Tunatumia tu akili na tunatiana moyo na kila kitu kinawezekana. Mimi na malengo makubwa sana. Yani natamani hata niwe na kampuni kubwa sana ambayo ni ajili wa Tanzania kama wote. Umeelewa? Kwa ndo maana nakuwa naanzisha matawi madogo madogo. Mimi baadaye nitafungua empire kaka, empire kubwa sana ambayo yani mimi sitaki mtu aniambie dada hebu nisaidie hiki nisaidie, naambia njoo na kuajiri, kaa hapo. Hata kama hujui kusoma, confidence itakufanya utajua kila kitu. Na utasoma tu hapo hapo, kwa sababu mimi mwenyewe sikuanza kuigiza kwamba najua moja kwa moja. Nijifunza hatimaye nikijua, japokuwa nilikuwa napenda. Kwa mimi ni mtu ambaye nafanya vitu kwa ajili ya kuja kusaidia watu wengine pia.
Na hawa wadada ambao wengine wapo mastaa kama nilishakuuliza mwanzo kuwa lakini wanashindwa kufanya vitu kama hivi na wana uwezo mkubwa wengine wa kifedha, kama hivyo umesema kuwa jina wanalo zuri, wanaweza kuingia popote pale wakapata udhamini. Unahisi wanakwama wapi mpaka wengine wanafanya vitu ambavyo havieleweki kwenye mitandao ya kijamii?
Kiukweli sijui wanapokwama, lakini wengine waga tu wanapenda kuridhika na kile ambacho walichonacho, au waga wanafanya vitu kwa ajili yao kwamba sasa mimi nihangaike kwa ajili ya na aka, au hana hata plan. Yeye ana plan njoo kwamba nitafungua duka la nguo then nitakaa basi. Mimi mfano mzuri ni Shishi. Angalia Shishi amefungua Shishi Food, unafikia kwa ajili ya wasichana wangapi au kwa ajili vijana wangapi? Wengi, kawapa ajira. Kwa hiyo lazima mimi nisaidie wengine, mashabiki wananisaidia mimi kufika hapa nilipo. Kwa nini mimi nisiwasaidie? Umeelewa? Kwa wale ambao wanatumia majina yao vibaya, yani sijui hata niwashauri nini yani.
Ebitoke anaonyesha mfano. Ebitoke ataonyesha mfano.
Ngoja kwanza tuonyeshe mfano. Mimi ndo maana napambana nikiwa kwenye umri mdogo ili nikifika huko niwe tayari nishatengeneza matawi yangu na watu wangu ambao wataweza kunisaidia.
Na katika kitu ambacho kimekuwa kimezua mijadala mingi sana wiki hii kwenye mitandao ya kijamii ni kuposti picha ya Ebitoke, afu ukaposti ukaandika caption pale chini kuwa imejiposti tu, afu pale kwenye picha watu wakamuona Mlela. Pale uko ukimaanisha kitu gani ambacho kinaendelea hapa katikati?
Unajua mimi na Mlela tuligombana, si ndio? Lakini katika kugombana tumepatana. Na baadhi ya mashabiki walimchukia sana Mlela kipindi kile alivyonitenda, lakini wakasema kwamba usirudiane naye. Lakini mimi nikaja nikamposti nikasema hii lawama lazima itakuwa ya kwangu.
Na nimeona watu povu lilivyotiririka pale.
Nikasema hii ni lawama ambayo haitakaa ije kutokea. Nikaposti tu hivyo ili nimwachie uwanja kila mtu aseme anachokitaka. Umeelewa? Ya, lakini mimi na Mlela tuko sawa, ni marafiki sasa hivi wazuri tu. Mimi napenda kuhakikishia watu kwamba sijarudiana naye kimapenzi, bali tu tumerudiana ili tuweze kufanya kazi zingine ziendelee. Chuki. Mimi ni mtu ambaye natamani maendeleo, siwezi kumwekea mtu chuki. Siwezi kujua mbeleni atanisaidia nini. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumchukia sana.
Nishasahau, hayo ni mambo ya kawaida ambayo kila mtu anayapitia. Wanaume wanaachia wanawake zao, wanawake wanaachia wanaume zao. Kwa hiyo ni maisha ambayo yapo siku zote.
Na huwa comment unasomaga kwenye Instagram?
Mimi ni mtu ninayesomaga comment na siblokigi mtu hata mtu huyo. Mimi mtu ambaye naweza kumbloki ambaye akinitukania mama yangu, huyo namblock kabisa. Lakini mtu ambaye akinitukana eti mbwa wewe, sijui mjinga, sijui nini, sijui msenge, sijui hapana.
Zile comment wewe walivyotiririka pale chini.
Yaani mimi kichwa changu ni positive sana. Yaani ni positive sana. Yaani kwanza anayenitukanaga napitiaga profile yake naangalia mpaka namuonea huruma. Nasema basi tu. Yaani zamani ndo nilikuwa nalia, lakini sasa hivi kaka, yaani zile comment zinanifanya kuwa strong. Yaani ananifanya da, okay, si ameniambia mimi siwezi. Sasa subiri nimuonyeshe kwamba mimi naweza. Yako mimi sijali kuhusu comment, ila nasomaga comment zao na nina like.
Ebitoke anakuambia huwa comment za Instagram huwa mara nyingi anakuwa anazipitia na hajawahi kukaa bila kuziacha kuzisoma. Sasa Ebitoke, mwaka 2020 ndio hivyo umeanza. Mwaka jana ni mwaka ambao ulipitia kwenye songo mbingo nyingi sana. Mwaka huu tutegemee nini?
Mwaka huu mtegemee, kwanza mtegemee mimi kuwa Miss Tanzania. Alafu pili, shika weka live. Pili, mtegemee Ebitoke nitazalisha bidhaa nyingi. Ebitoke nitakuwa na ofisi yangu, Ebitoke nitakuwa na magari yangu, Ebitoke nitakuwa na timu kubwa sana ya kazi. Yaani sitaki kusema mengi, lakini mimi ni msichana ambaye na malengo makubwa sana kwa Tanzania. Au sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya watu, na ndio maana unaniona hapa niko na watu, niko na fans wangu wanaonikubali. Kwa leo nikaamua tuungane kwa pamoja, tule dina kidogo, tubadilishane mawazo. Kwa mimi ni mtu wa watu, napenda watu. Na nikiona mtu ananisupport, mimi niko radhi nimsupport zaidi ya mara 100.
Mwaka 2020 ni mwaka ambao umeahidi vitu vikubwa zaidi kwenye comedy. Mwaka 2020 mtu unaahidi vitu vikubwa sana kuwafanyia mashabiki wako.
Ya kuwafanyia mashabiki pia nitatengeneza kazi. Kazi pia nitatengeneza. Kwa wasione kwamba kwa wenye comedy sifanye wakahisi sipo tena, no. Mimi nataka yani naanzisha matawi ambayo yatakuwa yananisaidia pia.
Lakini katika comedy yani wa kike Tanzania wewe ndio unaonekana yani ndio uko juu. Wewe unahisi wa comedy wa kike wengine wanafeli wapi mpaka wanakuwa hawana maisha, hawadumu kwenye tasnia?
Kaka mimi sijui.
Nahisi kama yani wewe ndio umewabeba yani wote yani.
Hawana plani, kushaambia hawana plani.
Hawana plani.
Leo sitaki kutoa mabovu. Leo niko mbele ya mafansi zangu na waheshimu sana. Leo niko mstaarabu.
Ebitoke yani umewaugaragaza wote yani unaonekana wewe tu sasa hivi kwenye wanawake kusema kweli ile hongera kwanza kwa hilo unafanya vizuri sana.
Asante, lazima nipambane.
Hello, mambo vipi? Naitwa Kitenge Comedian au Daktari. Natumia formula rahisi sana kwenye kutibu wagonjwa wangu katika masuala ya kuwachekesha. Inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization of Structure on Other Cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel. Inaitwa PTV Tanzania. Subscribe hapo. Ai. Ciao.
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.